Control ni kama ni swala la kumiliki na kutawala, afu mtu anaonekana ameshakuja na tuzo.
Mhm.
Kwa hiyo ni utabiri ambao Mungu naona kama ameanza kuonyesha viashiria
Oh yes. Mm. Mm.
Kwenye control.
kwenye kucontrol.
Okay.
Kwa hiyo naamini tuta control vitu vingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Tukiendelea.
Wewe una control nini sasa hivi?
Kwa saizi na control tu afya njema.
Yeah. Ah, afya njema.
Haya, Stewart.
Ndio.
Tukiendelea kushikilia hivi hivi hapa. Kuna watu wamekutafuta baada ya kupokea hii, waimbaji nje na ndani.
Ni wengi wamenitafuta
Kwa nia njema au kwa ile nia, mwanangu naomba nipige nayo picha tu.
kwa nia nzuri, kwa nia nzuri, yani
Okay.
Maana mwenyewe nimeshika hapa, kuna mtu anasema, ya, ingekuwa mimi.
kwa nia njema.
Mm. Yaani ingekuwa ni balaa sana.
Kwa nia njema.
Ehe.
Kwanza baraka zilianzia kwa mtumishi wa Mungu Magupa usiku ule ule ambao tulipokea tuzo.
Mm.
Ambia bro, utakuwa na energy.
Mwanangu kula tano ya.
Zimekuwa 10.
Kwanza alituma message, utakuwa na energy.
Eh.
Energy gani? Utakuwa na energy asubuhi tuje upige interview pale nani.
Mambo yasipoe.
Mambo asipoe.
Eh, hapo hapo. Eh, ndio. Eh.
Kwa hiyo tukafanya tu mazungumzo pale, hatimaye imekuwa ni leo. Kwa hiyo alifungua milango, sababu baada ya hapo pia media nyingi zimekuwa zikinitafuta kwa nia njema
Yeah.
Okay.
kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Mm. Yeah, jambo jema.
Kwa nia njema. Na pia watu ambao pia tumekuwa tukiwania nao tuzo kwenye hiyo category wamekuwa ni marafiki na wamenitafuta na kunipongeza.
Eh. Ndio. Mm. Okay. Safi sana.
Tuko vizuri
Hujawa na wivu.
Safi sana.
kabisa kabisa. Mpaka
Mungu ni mwema sana.
Mm.
kibonge wa Yesu akashauri, jamani, kwa nini tusifanye sherehe ya wenzetu ambao wameshachukua hizi tuzo?
Mm. Muone. Safi sana.
Nikasema okay, ni wazo zuri, lakini lengo kupitia tuzo hii haitokuwa sherehe, ila tutaandaa tu kitu kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Mm. Kweli. Sawa.
Ndio.
Sisi tunashukuru kwa sababu ya hiki kilichofanyika, lakini pia kwa sababu ya ujio wa Control. Tunashukuru. Sisi leo hatuna mambo mengi sana na wewe.
Ndio, ndio.
Tunafika mwisho wa mazungumzo yetu.
Ndio.
Kabla hajaondoka Boni, tamani mwanzo swali hili hapa.
Eh. Eh.
Baada ya kupokea hii, unatarajia kuimba na waimbaji wa nyimbo za Injili nje huko na Tanzania?
Natamani sana, sio natarajia, natamani sana sana.
Je, unaamini huu ndio utakuwa mpenyo wako kuwasiliana nao?
Kiki. Ni iko hivyo kwa sababu pia baada ya kuzipokea hizi tuzo, tulikuwa na rafiki yangu Obi Alpha, yeye alikuwa hajafika, alipokelewa tuzo.
Mm. Ya albamu bora.
Tukakutana album bora, tukakutana na Guardian Angel akiwa na yeye na tuzo.
Mm. Mm. Ndio. Kenya hiyo. Mm.
Haikuwa Kenya, tukwenda Kenya, ilikuwa ni wa Kenya.
Ah, yani Guardian Angel wa Kenya. Eh.
Umeona?
Sasa usema Guardian Angel akajua mwana tu wa Tandale.
Kwa hiyo tukapiga picha kwa pamoja, lakini pia tukapata kutambulishwa na huyu ndo msanii chipukizi bwana,
Mm.
Wow.
ndo alochukua hii tuzo. Ah, okay, sawa sawa. Kwa sehemu na kwa kiasi kikubwa Mungu ameweka heshima ndani ya hii tuzo kwa sababu ni yeye mwenyewe amejidhihirisha.
Okay.
Kwa hiyo
Safi sana. Hongera sana kwa kila kitu. Eh, jamani mwende YouTube channel ya Stewart Mwakasege, Control imetoka. Hili ndio jambo la msingi.
ndio.
Tuzo yake ataenda nao kwao, maisha mengine yanaendelea.
Na watu wa Church Breakfast kwa ujumla tulimpokea vizuri sana.
Eh, eh. Ndio, ndio.
Kabisa.
Tumeanza naye vizuri sana na amepata hii hapa,
Kabisa.
Oh yes.
Ndio.
tukafurahi sana ile siku ya Jumapili.
Ndio. Mm.
Hatimaye amekuja mwenyewe.
Okay.
Kabisa.
Watu wa Church Breakfast wanatamani kusikia shukrani kutoka kwako.
Muhimu sana.
Kwanza nawashukuru sana watu wa Church Breakfast.
Mm.
Wamekuwa wema.